Karibu tuendelee kupeana updates na taarifa za matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri. Hapa na taarifa juu ya Godbless Lema kumvaa Zitto Zuba Kabwe. Hakikisha umebonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele ili usizikose taarifa zetu. Mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema amemjibu kiongozi wa ACT Wazalendo na mbunge wa zamani wa Kigoma mjini Zitto Kabwe. Tukianzia hapa ni kwamba Zitto Kabwe hivi karibuni ametoa tamko lenye hisia kali akilaani vikali mauaji aliyoyaita mauaji ya Oktoba yaliyotokea nchini Tanzania kutokana na uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025, akiyalinganisha na tukio la kihistoria la Tiananmen Square lililotokea nchini China mwaka 1989. Katika tamko lake lililotolewa Novemba 13 mwaka 2025, Zitto amesema ana majonzi makubwa kutokana na kile alichokiita ndoto mbaya iliyomeza taifa lote, akieleza kuwa damu za Watanzania wasio na hatia imemwagika, mioyo ya Watanzania imevuja damu, nchi imejeruhiwa. Mauaji haya ya kikatili yaliyofanyika Mwanza, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam na Songwe yamevunja familia, yameharibu jamii na kuizika amani tuliyojivunia, ameandika Zitto. Amesema kwamba katika maandamano yaliyofanyika Oktoba 30, 2025 mjini Kigoma kupinga matokeo ya uchaguzi, alikamatwa na kuwekwa mahabusu katika kituo kikuu cha polisi, na ndipo alipoanza kupata taarifa za vifo na vurugu zilizokuwa zikiendelea maeneo mengine nchini. Aidha, ametaka uchunguzi huru na wa kimataifa kuhusu mauaji hayo, akipendekeza uongozi wa uchunguzi huo uongozwe na Umoja wa Mataifa yani UN au Umoja wa Afrika yani AU, ili kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana na waliohusika wanawajibika. Tunahitaji tume huru ya ukweli na maridhiano, fidia kwa familia za waliopoteza wapendwa wao na uwajibikaji wa wazi kuanzia walioamuru hadi waliotekeleza, amesema hivyo Zitto. Zitto pia amesisitiza kuwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanapaswa kujiuzulu mara moja, akisema wamegeuka kuwa wanyama wanaowatisha wananchi badala ya kuwalinda. Zitto amelitaja tukio la Oktoba 29 kuwa aibu kubwa zaidi kwa taifa tangu uhuru, akisisitiza kwamba kama mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT anaona fedheha kubwa kuona raia wakiuawa. Katika hatua ya mbele, Zitto ameitaka serikali kuanzisha mazungumzo ya kitaifa ya maridhiano yenye lengo la kuandika katiba mpya itakayoweka msingi wa demokrasia ya kweli na kuwapa wananchi mamlaka halisi ya kuamua mustakabali wao. Sasa baada ya Zitto kuandika hayo, Godbless Lema ameibuka na kumjibu vikali Lema kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii ameandika, siasa ya ukombozi ni harakati takatifu ya kupigania haki, utu na uhuru wa watu. Haipaswi kabisa kubadilishwa kuwa biashara ya udalali au njia ya kujinufaisha binafsi. Ndani yake kuna maumivu ya vifo na mateso ya kweli ya wapigania haki. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wanajitokeza leo wakitafuta uhalali wa kisiasa tena, ilhali jana walishirikiana na watesi na wakatili. Ushirikiano huu hauwezi kufutwa kwa maneno matamu, kwani ni doa katika historia ya ukombozi. Mtu yeyote ambaye hakusimama upande wa haki wakati ulipohitajika, bali akajitahidi kuzima sauti za waonewa, ni mtesaji na muuaji kama wale tunaowalaumu leo. Sasa wanarudi kwa mbinu mpya kama drones zinazojaribu kutua ujanja, lakini ukweli unabaki pale pale kuwa hawa ni wanafiki wanajificha nyuma ya kivuli cha siasa. Ukombozi wa kweli hauwezi kuletwa na walafi wa mamlaka, bali na watu waaminifu kwa misingi ya haki, uadilifu, utu wa mwanadamu. Tunapaswa kukemea tabia hizi, kwani hii haipaswi kuwa tabia ya nchi yetu na watu wake. Mtazamaji wangu, hayo ndio aliyoyaandika Godbless Lema akimkemea Zitto Kabwe vikali, akisema sasa anarudi kijanja kama drones baada ya kushiriki na kuhalalisha uchaguzi haramu, huku akimtaja au kumchukulia kama dalali wa siasa anayetaka maridhiano na fidia kwa waliopoteza ndugu zao. Sasa watu wanajiuliza huko mitandaoni, je, ni kiasi gani utamfidia aliyepoteza ndugu zake na maisha mengine yakaendelea? Mimi sijui, lakini kwa lolote tuachie maoni yako hapa chini. Mimi naitwa Naomi Godlove na hii ni channel yako pendwa kabisa ya Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.